Walemavu musilale.
Lale lale, walemavu msilale, bado mapambano, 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 bado mapambano.
Na hizi kadi hata wanatusumbua kurenew bure, kwa sababu privilege zenye hii kadi ilikuwa nayo imeondolewa. Sasa tunang'ang'ana kurenew ya nini? Watu walemavu nchi mzima, wakati tunaondoka kwenda kutafuta haki yetu, mimi sitaki kuona mtu amekaa hapo ati anangoja afanyiwe. Sasa ni kutoka, tutajivuruta na migongojo yetu na kila kitu yetu, tufanye nini?
Hizo juhudi dhalimu ambazo nyinyi mko katika serikali ya Kenya Kwisha mnajaribu kututupia ili mdhalilishe chama, sio chama mko na nia nacho. Nyinyi mnataka kuhujumu mifumo ya msaada kwa walemavu ambayo iliwekwa katika katiba 2010.
We had some 6,000 shillings that we had promised the most vulnerable families. We had promised free education for everybody from primary all the way to the university. And these are things that are doable because they had been thought through by people who understood our economics. Today, as we sit here, we are now dealing with people who have formed a company, William Riggy G Company Limited, that has taken everything, is including threatening those in the media, that the media have formed cartels.